Watanzania, tusikubali kuishi utumwani. Serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina tofauti na wakoloni, kama jinsi ambavyo wakoloni hawakuwa na mamlaka ya kushikilia Tanzania, kama jinsi ambavyo wakoloni waliishikilia Tanzania kwa bunduki na kwa vipigo na kwa manyanyaso na mateso, ndio jinsi Samia anavyoishikilia Tanzania sasa hivi. Anatushikilia kwa bunduki, kwa viboko, kwa manyanyaso. Ni mara mia hata wakoloni. Angalau tulikuwa tunaelewa tunateswa na wazungu. Sasa hivi tunashikiliwa kwa bunduki na Watanzania wenzetu. Hatuwezi kukubali. Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma. Lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo. Haya jamani, kila siku tunaongelea ufisadi wa viongozi serikalini, ufisadi, ufisadi, ushahidi hatuna. CAG anatafuta hela, ziko wapi? Sijui zimepotea hivyo yani. Leo nina evidence, na evidence na documents. Sasa niitiwe Daudi Bashite, Paul Makonda, niitiwe Kimama, Samia Suluhu, alafu huyu Kimama ataona hii evidence zote na hatawagusa. Atafanya nini kina Bashite? Nothing. Nothing. Mpaka msaidizi wake yule Waziri Salum yupo katika hizi documents. Sasa nitieni huyo Kimama, nitieni Maria Sarungi, nitieni Heche, nitieni Godbless Lema, hivyo yani, hivyo yani. Sasa kila kitu kinaenda kwanza kupostiwa kwenye app na kwenye subscription channel. Wale ndio mabosi zangu, hii content, you know. Hivyo yani. Kwa hiyo wale kule nikisha post kwenye app, kama wakitaka ije huku kwenye public nitaileta. Kwa hiyo it depends wasomaji wangu watataka nini. Otherwise waambieni au mliowataja niwakute kwenye app na kwenye subscription channel ya hapa hapa Instagram. Ndio hivyo yani. Ndio maana yake, ndio maana. Sijui kama kuna mtu anaweza kuona macho yangu mekundu yamevimba. Sijalala usiku mzima, nalia. Nalia sababu nadhani Watanzania hawajatoka. Maana nilikaa macho mpaka ile tulivyosema ile saa 12 watu watatoka. Nimekaa hamna kitu. Alafu nikaanza kusoma comments zenu. Watu wananiandikia, Mange huku sijui hali ngumu, Mange jamani mko wapi? Mbona watu hamtoki? Nikakaa mpaka saa 1 ile ya Tanzania hamjatoka. Ndugu zangu, nikapiga magoti chini, nikaanza kulia. Shemeji yenu akasema hamna simu, hamna simu, it's okay. Akachukua simu, mimi nikaenda kulala. Naamka nalia, nalala sije, yani amechukua simu because I didn't, yani hapa nilipo Watanzania da, mmeikomboa nchi yenu. Yani nimechanganyikiwa, I don't even know what to say. Yani I can't, yani I think I'm going to nitalia mwaka mzima. Yani sijui nitalia mpaka lini yani. And I'm sorry kwa sababu Yani siku, yani yalivyopita tu yale masaa 2, sijui la kwanza lile, I gave up. Yani nikaa kama nina msiba, kumbe bwana mmetoka.